Kukata tamaa ni hisia ya kibinadamu, lakini ni adui wa hatima yako. Unapokata tamaa, unaruhusu giza lishinde mwanga uliomo ndani yako. Leo nakuletea sababu saba nzito zilizochambuliwa kwa kina kukuonyesha kwa nini ufunguo wa ushindi wako bado upo mikononi mwako. Sababu ya kwanza, hadithi yako bado haina neno mwisho. Fikiria unasoma kitabu kizuri sana cha kusisimua. Katika sura ya 5, shujaa wa kitabu anapigwa, anapoteza kila kitu. Je, utafunga kitabu na kusema hadithi imeisha? Hapana. Utaendelea kusoma kwa sababu unajua shujaa lazima apambane na ashinde. Maisha ni kitabu. Maumivu unayopitia sasa ni sura tu, sio kitabu kizima. Watu wengi wanakosa utamu wa sura ya 10 kwa sababu walikubali kukata tamaa kwenye sura ya 5. Usiishie njiani. Kumbuka, hakuna mtu anayekumbukwa kwa jinsi alivyoanza. Watu wanakumbukwa kwa jinsi walivyomaliza. Usikubali kumaliza hadithi yako ukiwa chini. Sababu ya pili, maumivu ni shule ya mafanikio. Hakuna mtu aliyewahi kuwa imara bila kupitia moto. Dhahabu ili ing'ae, lazima ipite kwenye joto kali. Bila moto ule, ingebaki kuwa jiwe la kawaida tu. Unapopitia magumu na ukaamua kuvumilia, unajenga misuli ya akili. Magumu unayoyakabili leo ndiyo yanakufanya uwe na hekima ambayo huwezi kuipata darasani. Thomas Edison alishindwa mara 1000 kabla ya kuvumbua balbu. Je, angekata tamaa kwenye mara ya 999 tungekuwa na mwanga leo? Kila hapana unayopata inakupeleka karibu na ndiyo yako. Usichukie matatizo, yatazame kama walimu. Jiulize, hili tatizo linanifundisha nini? Badala ya kusema kwa nini mimi? Sababu ya tatu, tazama ulikotoka. Usidharau hatua zako. Mara nyingi tunakata tamaa kwa sababu tunaangalia umbali uliobaki kuelekea kileleni, lakini tunasahau kuangalia umbali mkubwa tuliotoka kuanzia chini ya mlima. Kumbuka kipindi fulani huko nyuma ambapo ulidhani huwezi kuvuka, lakini leo uko hapa. Ulivuka kifo, ulivuka njaa, ulivuka upweke. Hilo pekee ni thibitisho kwamba wewe ni mpiganaji. Unapokata tamaa, unakuwa huna shukrani kwa yale yote uliyoyafanikisha. Jipe sifa kwa hatua ndogo ndogo ulizopiga. Sababu ya nne, kuna watu wanategemea ushindi wako. Hapa ndipo penye siri kubwa. Maisha yako sio mali yako peke yako. Kuna watu ambao hatima zao zimefungwa kwenye ushindi wako. Kuna watoto wako, wadogo zako, au hata majirani zako ambao wanakuangalia kwa siri. Wakikuona unakata tamaa, unawapa ruhusa na wao kukata tamaa. Labda wewe ndiye unayepaswa kuwa wa kwanza kufanikiwa kwenye ukoo wenu ili ufungue milango kwa wengine. Ukikata tamaa, unakata daraja la watu wengine 10. Fikiria furaha ya wazazi wako au wale wanaokupenda siku utakayofanikiwa. Weka picha hiyo kichwani kila unapotaka kuacha kupambana. Sababu ya tano, kesho yako inaweza kuwa siku ya mapinduzi. Maisha yanabadilika ndani ya sekunde moja tu. Simu moja, barua moja, au kukutana na mtu mmoja kunaweza kubadilisha maisha yako yote kwa miaka 50 ijayo. Waswahili wanasema, giza likiwa nene, ujue kucha kunakaribia. Shida zinapozidi kuwa nyingi, ujue upenyo wako uko mlangoni. Bahati inawakuta waliopo uwanjani. Ukikata tamaa na kurudi nyumbani kulala, bahati ikija itakukuta ukiwa umeshajifungia. Baki uwanjani, baki kwenye pambano. Maadamu moyo wako unadunda, maana yake Mungu bado ana mpango na wewe. Watu waliokufa leo asubuhi wangepewa dakika 5 tu za kuishi kama wewe, wangefanya mambo makubwa. Usipoteze nafasi hiyo. Sababu ya sita, wewe ni wa kipekee. Dunia ina watu bilioni 8, lakini hakuna hata mmoja mwenye alama za vidole kama zako. Hii ina maana moja tu. Una kitu ambacho hakuna mwingine anacho. Labda unakata tamaa kwa sababu unajilinganisha na wengine. Mti wa mwembe Hauzai matunda msimu mmoja na mti wa mchungwa. Usikate tamaa kwa sababu msimu wako bado. Gundua thamani yako. Ndani yako kuna hazina. Labda ni ucheshi, labda ni uongozi, labda ni uwezo wa kufariji wengine. Ukijiondoa duniani au ukikata tamaa, hazina hiyo itazikwa ikiwa haijatumika. Jipende. Kuwa shabiki namba moja wa kwako mwenyewe. Kama dunia nzima itakuacha, usijiache wewe mwenyewe. Sababu ya saba: mafanikio ya kweli yanahitaji muda na subira. Tunaishi kwenye dunia ya fast food na vitu vya haraka haraka. Tunataka kila kitu sasa hivi. Lakini vitu vya thamani vinachukua muda kujengwa. Labda huu ni wakati wako wa kujenga mizizi. Usione wenzako wanachomoza ukadhani umepitwa. Unajenga msingi ambao upepo ukija hautakuangusha. Amini kwamba kazi unayofanya kwa siri bila mtu kuona italipwa kwa hadhara. Jasho lako sio maji, halitapotea bure. Dunia haina nafasi kwa watu wanaokubali kushindwa na kulia. Leo chukua maamuzi mapya. Futa machozi. Badilisha mtazamo. Piga hatua moja ndogo leo. Hata kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Lakini chochote utakachofanya, usiache kuelekea mbele.